Tumewasha.
Tupo backstage, right? And as you can see, Jux is right here, Vanessa is right here, and it's all about in love and money. Love is in the air. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unajisikiaje?
E bana, poa sana.
Nervous kidogo?
Ah, lazima hii haizoeleki.
Oh yeah?
Yeah.
Expectations zako ni zipi usiku wa leo? Pale ukipanda on stage.
Ah, mimi nitafanya show nzuri, kitu ambacho nimepanga kukifanya ndo nitadeliver pale. Yeah.
Nimeona watu wamejitokeza kwa wingi sana, watu ni wamejaa. Inakutengenezea picha gani kama msanii?
Ah, nashukuru kwa sababu ni mapenzi, ni love, mtu kachukua time yake, kachukua muda wake kufanya kutoka nyumbani kuja kwenye show ni kitu kikubwa sana. Mimi naheshimu sana muda wa mtu. So na appreciate time ambayo wameichukua, love ambayo amenionyesha. Yani sichukulii poa hata kidogo. Naona ni kitu kikubwa sana kwangu. Yeah.
All right, Jux, all right. Let me talk to Vanessa kwanza kidogo.
Baby.
Okay.
Sorry, sorry. Anyway, keep going.
It's okay. It's okay. It's okay. Anyways, so Vanessa, tell me, in Love and Money, Mwanza, Mtwara, yani kila show mlikuwa mkienda mna break the record ya show nyingine.
Yeah. Mbona hujaja?
Unajua Arusha pale ndo huwa mama yangu, usiongee.
Yeah. Yani
Ebu, hizo ni achievements. Changamoto ni zipi?
Changamoto ziko nyingi. Unajua siku zote ukiwa unafanya kitu tofauti au kitu ambacho watu hawajakitegemea, hawajakizoea, kuna watu ambao wataleta vipingamizi au watu ambao wanaona kama labda utawazibia nafasi yao ya kufanya kazi au utendaji kazi. So of course changamoto ni za kibinadamu and you expect them. Lakini da unajifunza because at first you're like how, no, no, yes, yes, and then boom. So ni ile ability ya kuweza kukabilia, yani kukabili katika like to live through the challenges.
Yes.
And ndo kitu ambacho tumekuwa tukifanya throughout the tour, but we can't speak of challenges only. Tumekuwa na mashabiki waaminifu kweli kweli, wamekuwa na sisi from day one, Mwanza, Mtwara, Dodoma, Arusha, and then here we are.
Kabisa. Yeah.
Sijatoka nje lakini nasikia tu kwamba it's looking really good inside. I'm so happy.
It is.
And of course, you guys mmetusupport sana. Much love to Wasafi TV.
I know.
I'm so impressed. Yani mnafanya kazi sana. Yani na mmekiwasha across the world.
So much. I know.
Like I can see it. God bless you guys. And kiukweli I think ni uthubutu wa waanzilishi na team na crew ya Wasafi ambao sisi tumekuwa nao pia.
Yes.
Uthubutu wa kufanya kitu different na kusema okay, listen, okay, if I fall, I can get up again.
Kufanya.
And if I fly, I go higher.
Yes. Sikia hiyo kitu. Umesikia hiyo kitu? Anyways, Vanessa, wewe kufanya kuweza kuungana na Jux, kuweza kufanya uthubutu.
Right.
Mimi ninasema na nitaendelea kusema it's something ambayo haijawahi kutokea.
Right.
Hatujazoea kuna vitu kama hivi, lakini wewe umeonyesha kwamba anything is possible.
Anything, girl, anything. Mungu ni mwema sana.
Yes.
Yeah.
Hiyo ya sasa unaweza ukaongea nini au ukazungumza nini kwa wasanii hata wengine?
I think that kitu ambacho kinaturudisha nyuma sana kama binadamu ni uoga.
Oh yeah.
There's no greater weakness than to be scared. Uoga unasitisha, unasimamisha, unakwamisha vitu vingi sana. So ukijitoa katika ile sekta ya uoga wako ukasema look, nitakuwa najaribu hata kidogo kidogo, day by day.
Yes.
Those are results. Ukiwa so comfortable in everything that you're doing, hukui. Unajua, tulifika point ambao tunasubiria kupigiwa, tunasubiria kuitwa, tunasubiria. No, man, no. Now we go for it. We go for it.
We go for it.
Yeah.
Yes, Vanessa, tumalizie.
Aya mami, nataka nikabadilishe nguo kwanza. Mnanichukulia muda wangu nyie wakili. Eh?
Anyways, acha tukuache because yani sitaki hata kupiga picha itakuwaje.
Umeona eh?
You know?
Mungu ni mwema. Things are gonna be good and I hope that wale wote ambao bado mpo nyumbani, siwaelewi, unajua. Siwaelewi kabisa. But much love, much thank you, thank you so much. Asanteni sana.
Yes, yes.
Yeah.
All the best, Vanessa.
And tumewasha shule. We brought light to Arusha Girls High School, Wasafi TV, nawarudisha kwenye uzinduzi, nawarudisha kwenye uzinduzi.
Yes. Oh yeah?
Asanteni sana kwa wote ambao mlitizama kupitia Wasafi TV, mliona kabisa kwamba tulitafuta solar energy na umeme. Tumefanya kwa pamoja, watazamaji wa Wasafi TV, Wasafi TV pamoja na Mdee Music and Udada Foundations.
Yes.
Leo Jamani, Arusha Girls High School hawana tena matatizo ya umeme kwa sababu tumewapatia solar energy kwa miaka 5 na ilianza.
Amen.
Haya ni matunda ya In Love and Money. Tulikuwa shuleni kule tukasikiliza malalamiko ya watoto wa shule hiyo, and look where we are today, they have power.
Kabisa. Yes.
Haikuchukua hata siku 4. So thank you guys.
Congratulations.
Thank you so much.
Tumewasha.